Pinga peupe. Lakini kwa taifa la Tanzania, unaposema ushoga ni faraga, unasema kutumia maombi ni upumbavu, unawachochea masera afanye maandamano ili pawe na vurugu. Lakini sisi Watanzania kama Adamu na Eva walivyodanganywa pale Edeni, sisi Watanzania. Anayesema ushoga ni faraga,
Tanzania bado pagumu.
Anayesema maombi ni upumbavu,
Tanzania bado pagumu.
Eti hakuna chochote cha maana,
Tanzania bado pagumu.
Eti alichofanya Magufuli,
Tanzania bado pagumu.
Anayewachochea masela
Tanzania bado pagumu.
Ili waandamane, Waliosema tutakufa kwa korona, Wakataka tufungiwe ndani, Na nyumba za ibada zifungwe, Eti hao ndo wanapita kuomba kututawala.
Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. Bado pagumu.
Masera wa Mbeya wanaimba eti Mbeya ni pagumu. Masera wa Sumbawanga wanasema eti Magufuli aondoke, kwani furaha ya masera ni kuona mtu anayeweza kutengeneza vurugu, kwa kuwa kula kwa masera kunategemea vurugu. Pakiwa na vurugu vya kupora pora ni vingi. Wewe ni nani usiye hata na haya, unayeweza kuropoka eti Magufuli hajafanya chochote cha maana? We unawadanganya masera kwamba waendelee na usela wao, watakula bure. Wewe anayesema ushoga ni faraga,
Tanzania bado pagumu.
Anayesema maombi ni upumbavu,
Tanzania bado pagumu.
Eti hakuna chochote cha maana,
Tanzania bado pagumu.
Eti alichofanya Magufuli,
Tanzania bado pagumu.
Anayewachochea masela
Tanzania bado pagumu.
Ili waandamane, Waliosema tutakufa kwa korona, Wakataka tufungiwe ndani, Na nyumba za ibada zifungwe, Eti hao ndo wanapita kuomba kututawala
Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. Tanzania bado pagumu. kabisa.
Nashindwa kujua ni akili ya namna gani walionayo wanaokuja kukusikiliza viwanjani. We hata sijui wana roho gani wanaokusikiliza wewe, kwa maana umeonyesha dhahiri uko kinyume cha Mungu. Wewe umehojiwa mahali umesema korona ipo Tanzania, eti serikali inaficha ukweli. Sijui umo unamozunguka wamekufa wangapi? Hata angekufa mmoja ungesherehekea kweli? Wewe ni wazi ni mchawi wa taifa hili wewe. Oh. Unachonitisha haujaishia tu kumkosoa Magufuli, umeenda mbali, unamkosoa na Mungu, unakusanya watu na mbele zako unawaona, wala huoni anayeumwa na korona, wala aliyevaa barakoa. Najua hata waliokutuma wanasema kweli we kwa shetani umejitoa mzima mzima, kwa sababu na wao mema ya Magufuli wameyaona, ila nadhani wanakupongeza sana kwamba kwa shetani we umejitoa mzima mzima, kiasi kwamba hata wema wa Mungu, nguvu ya Mungu, uzima wa Mungu unaoonekana wazi, navyo unavipinga.
Peupe. Lakini kwa taifa la Tanzania, unaposema ushoga ni faraka, unasema kutumia maombi ni upumbavu, unawachochea masera wafanye maandamano ili pawe na vurugu. Lakini sisi Watanzania kama Adamu na Eva walivyodanganywa pale Edeni, sisi Watanzania hatudanganyiki, hata ukosoe kila jema, utaula wa chuya, hatudanganyiki, utaishia kudanganya masera na kuwachochea wafanye vurugu, utaishia kuwapata wapinga Kristo wenzako, hao ndio watakushangilia, hao lakini wacha Mungu hautupati ng'o.
Hatudanganyiki, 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 Hatudanganyiki. Tunaviona, tunaviona, tunaviona,
Alivyofanya Magufuli viko wazi, hata useme uvikosoe, barabara alizojenga ziko wazi, umeme usivyokatika, hata mbu Mbeya wamekimbia baada ya Magufuli, nidhamu maofisini ilivyo nyingi, ndege alizonunua, mifuraiova, meli anazojenga na mavituo ya afya, anaboresha mazingira ya shule, uhuru wa kuabudu hata wakati wa korona, sijui tuseme mangapi.
tunaviona, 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 Tunaviona,
Wewe ndio maana tunasema hata utoke povu bado sema usemavyo,
hatudanganyiki, hatudanganyiki,
changanya na Kiingereza,
hatudanganyiki,
tuite wote wajinga,
hatudanganyiki,
ubaki wewe kuwa na akili na wapinga Kristo wenzako wachochee masera walete vurugu, lakini wacha Mungu na Watanzania wazalendo kweli.
hatudanganyiki, Hatudanganyiki, hatudanganyiki.
Brother, pingana na wanasiasa wenzio, lakini ukigusa kupingana na Mungu huku na kumegusa penginepo, huku utashughulikiwa na Injili, hautakuja usahau kamwe maishani mwako.